Licha ya harakati za usafishaji wa mji zinazofanywa na watendaji wa Baraza la Manispaa katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar, baadhi ya wananchi wametoa maoni yao juu ya swala hilo.
Baraza la Manispaa sisi sio kwamba labda tunawazungumza kwa ubaya, kwa sababu binadamu sote tuna udhaifu. Kuna kipindi kidogo walisita, lakini sasa hivi alhamdulillah wanachukua, ila tu kitu kimoja, wasijisahau kuweka madampo haya kila siku waje wachukue, ndio hapa wataliweza ilijaa. Kinyume ya hapo hawataweza kuliweza, kwa sababu watu watatupa taka ovyo pale. Na zamani ndo kibango kipo pale kimewekwa kwamba taka zitupwe kwenye madampo hayo, lakini kwa bahati nzuri wanakuwa wanachukua masiku makubwa mpaka jaa limejaa siku moja. Ila kutokana na udhaifu wao hatuwagombi, tunazungumza tena, hatuwagombi, kila mmoja na udhaifu wako, lakini tunaomba madampo kila siku yaweze kuja.
Naiambia vipi baraza la manispaa kwamba wajitahidi sana na kazi zao, kwamba pipa moja pia halitoshi, wao wanaweka mawili mawili. Wakileta moja likijaa, hawa wananchi nao wanasikia uvivu kurudisha pale, hawa wananchi pia vile vile wanakuja wanamwaga chini. Pia tukiwaambia pia wanakuwa hawataki kutusikiliza. Kwa hiyo hili jambo pia liongelewe na hawa wananchi wanaoishi katika haya magorofa. Sometimes hizi taka wasitii mule, wanazitia chini. Kwa hiyo makosa yako sehemu zote mbili, ya wananchi na manispaa. Kwa hiyo ili jambo jamani, tufanyeni shughuli, haya mambo yabadilike.
Tunapojikinga sisi wenyewe hapa hapa mitaani, tukaweka mazingira sawa, tukaweka yani kuwa mazingira kuwa mazuri, mimi naamini yani sisi wenyewe kwanza, na sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndio waanzilishi, kwa sababu mpaka tumpigie manispaa toke huko kwenye baraza la manispaa mpaka afike hapa, haya maji yashatuama tayari. Kwa hiyo pale yanapoanza mwanzo ndio sisi ndio tutakuwa tupige simu huko manispaa, sio maji yashatuama ndio tupige manispaa. Manispaa nao ni watu na manispaa nao wana sehemu nyingi za kufanya. Sasa tutizame, yani tusiwalaumu tu serikali saa nyingine, tutizame na sisi wenyewe jinsi vipi tunaweza tuka maintain haya mazingira yakawa mazuri.
Alfatah TV hatukuishia hapo, tulifika Baraza la Manispaa la Mjini na kuzungumza na afisa mkuu wa idara ya huduma za jamii Ali Omar Ali ili kufahamu mikakati ya baraza hilo katika kuendeleza usafi wa mji wa Zanzibar.
Kwa kweli kabisa baraza limejipanga na kujidhatiti katika swala la taka. Kama ulivyouliza mwandishi, swala la taka likoje? Tumeona swala la taka sasa zimeanza kuondolewa na hakuna taka isipokuwa maeneo machache sana ambayo bado yana changamoto. Tuliona kwamba baraza lilikuwa lina changamoto ya vikapu vile ambavyo tunaviweka katika maeneo yetu katika street mbalimbali huko mitaani, lakini kwa sasa tunahisi na tutaona kwa muda mfupi hapo mbele madasbini mengi sana au vikapu vingi sana vitakuwa tayari vimepatikana kupitia serikali kuu, lakini pia tutakuwa tumeviweka katika kila maeneo ya mji wetu ili kuharakisha na kuhakikisha usafi unapatikana. Lakini tuseme utaratibu nao pia ni mbovu wa wananchi. Wananchi tumekwisha waelekeza mara nyingi kwamba siku za kutupa taka katika jaa yetu iwe ni siku tatu tu, Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Lakini bado unamkuta mtu siku amejisikia tu yeye na taka zake anaenda kumwaga. Ingelikuwa utaratibu huu tutauendeleza kama eneo la Kikwajuni hivi sasa wameuzoea huu utaratibu wa kwenda kumwaga taka siku ya Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Hukuti taka maji yale sugu yote unayakuta kwa muda wote yako mazuri. Sasa tuchukue fursa hii kwamba tuambie wananchi kwa pamoja, siku zetu ni siku tatu, tutafika kwenye wadi hadi wadi kuelekeza zaidi kwamba siku zetu za kumwaga taka tutaka tuzifanye Jumatatu, Jumatano na siku ya Jumamosi. Hata watu waliozungukwa na lile jaa pale ambazo tunamwaga taka kwenye makontena yetu, na wao wanapaswa kuisaidia serikali, kulisaidia baraza la manispaa kwamba jamani, hapa hapatakiwi kumwaga taka isipokuwa siku zetu hizi tatu. Kwa hiyo kila mmoja ashiriki kuhakikisha kwamba vipi tutasaidia taifa, vipi tutasaidia wananchi wenzetu, vipi nitamsaidia mwanangu, vipi nitamsaidia jirani yangu kumwepusha na maradhi yanayoweza kutokea kutokana na athari za taka.
Usafi ni jukumu la kila mwananchi, hivyo mashirikiano ya pamoja yanahitajika baina ya Baraza la Manispaa na wananchi katika kuulinda, kuutunza na kuusafisha mji wa Zanzibar ili kuondoa kero ya uchafu na kuepusha maradhi ya milipuko ambayo yanaathiri na kudhoofisha afya na maendeleo ya wananchi. Mimi ni Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.